Uko na ile nyingine ya Seven Spirits
You have the other one of the seven lampstands,
na uko na ile container ya kubeba divai na vikombe vyake.
and you have the container that carries the wine with its cups.
Pastor,
Mchungaji,
mtoto wangu,
my son,
utalipishwa bei gani?
you will be, but they will need much money from you.
Nikamwambia ninaelewa maana ya hizi vitu nimenunua.
Then I told him, I understand the importance of this thing that I've bought.
Hata wakiniambia ni milioni ngapi nitalipa.
Even if they tell me it is how much many millions I will pay.
Nikipita airport ya Israel kwanza wakaniambia anything you buy here you can just carry it go, we won't charge you.
When I was passing through the Israel airport, wakaniambia kwamba whatever you buy here, hautalipishwa, beba tu na uende nacho.
Nikifika Dubai sisi kwa begi
Reaching at Dubai, they were in my bag.
on transit, hawawezi kunilipisha
They cannot tax me.
mpaka destination. Destination Jomo Kenyatta International Airport.
Mahali hatima yake, uwanja mkuu wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta.
Nikifika wakazipitisha kwa ile ukaguzi.
When I reaching there and then they vetted them.
Nikaona zimetoka nje ziko hapo, nikaambiwa chukua begi zako.
Then I saw them outside, they told me, take your bag.
Tukaangaliana na bishop,
Then I told the bishop.
tukaangalia vizuri kama ni zile, tukaona ni zile, tukafinya finya tuone kama ziko ndani, tukasikia ziko ndani,
Then I looked at them whether they are exactly them. Then I would count that those are the bags. We pressed to understand whether they are inside. We felt they are inside.
tukaanza kubeba.
We started carrying our things.
So tulikuwa na cameras, kamera zikapitia kwa mashine.
Now we had the cameras. The cameras went through the machines.
Mtu mmoja akasema lete hiyo bag
Then one person said, bring that bag here.
ile imebeba ile sanduku la agano.
The one that was carrying the Ark of the Covenant.
Tukamuuliza ina nini?
Then we asked, what does it have?
Kuna mashine.
It have the machine.
Tukaambia mashine hii, kamera hii.
Then we said, the machine is this, the camera. I said, okay, okay.
Oh. Tukaenda.
Then we went.
Tukija Mombasa, nimebeba divai chupa 4.
Coming to Mombasa, I am carrying the wine, 4 bottles.
Mwingine wa kukagua, sababu hatutaki zipitie huko zikitupwa tupwa.
Others who vetted, we don't want them to go through there as they are being thrown down.
Wanasema hizi rudisheni kule.
Then they said, these ones, return them there.
Huyo dada nilimwangalia,
I looked at that sister.
nikamwambia hizi ni divai nimetoka nazo Israel. Akaniambia kwanza hizi ni pombe.
Then I told her, this is a wine I've come with from Israel. Then he told me, this is alcohol.
Niliona ni kama ananidharau,
I saw as if she's despising me.
hata kama anijui kama mchungaji.
Even if she don't know me as a pastor,
Hakuona nikishikwa lasia wakiambiwa ni mchungaji ameshikwa.
didn't she see me being arrested last year? She was told that the pastor was arrested.
Kwani alikuwa anaishi Kenya gani?
Where was she living in this country, Kenya?
Nikataka nimuulize dada, wewe unaona mimi ni mlevi tu?
I wanted to ask her, my sister, do you see me as a drunkard?
Nilisikia maumivu,
I felt a lot of pains.
sikaenda huko.
They went there.
Nikamwambia dada, hizi vitu vikipasuka,
Then I told the sister, if this thing gets destroyed or broken,
wajua hapo kile kimebaki kwa mdomo wangu, ile kitu ilikuwa inakuja kwanza, huyu mfute kazi,
do you know what was coming in my mind? I was almost sacking her from job to go home.
umpeleke nyumbani augue mpaka.